Mheshimiwa, kama ulivyosema, ulivyotukumbusha, tumekwenda kule chuo cha mafunzo tukaona ile hali. Watoto wadogo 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 miaka 16, tukaambiwa yule miaka 16 kafungwa, kambaka mtoto mwenye miaka 25 ana watoto watatu. Yule miaka 12, 18, yule 17. Lakini mimi narudia, hii sheria kweli tulitunga na sisi wanawake tunataka wanaume watiwe ndani, lakini tuangalie ile hali, wale ndio wanaume waliotiwa ndani kule. Na kesi zenyewe unajua, na sisi binadamu tunakuwa na roho dhaifu saa nyingine. Mtoto wa mwenzio kama yule mmoja anatambia yeye kesho kutwa alikuwa anafanya mitihani ya chuo kikuu, maskini mtoto wa watu hana uhakika, kesi ina miezi, ana miezi mingapi? Ina miezi 6. Unategemea mheshimiwa atakaa siku ngapi mule hata apate kuja kutoka angalau kama aidha pengine wala hajafanya, pengine kasingiziwa, ili aje atoke aende akasome tena, pana masomo tena pale miaka mitatu minne yuko ndani, akija kutoka kweli pana madalili ya kusoma tena pale. Ishapita umri na wakati ushapita na muda wote kashapotezea mle ndani, lakini pengine kesi yenyewe si ya kweli. Nilikuwa naomba kwanza hizi kesi jamani zifanyiwe haraka wakifika, lakini pia nirudie kusema alivyosema wenzangu, mimi nilikuwa naomba hii sheria tuirekebishe kweli, na hao wanawake wanatiwa ndani bora, japo kwa ni watoto wetu, lakini nao watiwe ndani. Akitiwa ndani mwanamume na mwanamke atiwe ndani, kwa sababu zile tulizoziona Mheshimiwa Naibu Spika, zile za kusingiziwa nyingi. Kwa hiyo ingekuwa na wao mtu mtoto wake anatiwa ndani, basi na yeye nafsi kila mtu akili zake ingezeka uzuri. Tusione raha kutia watoto wanaume tu ndani, tutakuwa na taifa la wanawake watupu litakwenda. Taifa liwe la watoto wanaume na wanawake ndio tutakuwa taifa, lakini sio taifa la wanawake watupu, wanaume wao hawapo. Kwa hiyo nilikuwa naomba wizara ikae uzuri, swala tulifikirie. Wakitiwa ndani mwanamke na akitiwa ndani mwanamume na mwanamke atiwe ndani. Tena kisha hapo kesi zinaendelea hapo. Sasa watashindana wenyewe wazee wao, mwenye pesa nani ataweza kutoa mwanae, lakini watakuwa wote wako ndani. Ubinafsi umezidi, kusingiziana kumezidi. Ingawaje na wanawake wengine, baadhi ya wengine wanakuwa hawataki kutoa ushahidi, lakini kiukweli na watu wengine bado watoto wetu wanaonewa. Ile design Naibu Spika mwenyewe uliona ile mtihani, maana ule mtihani tuliokuta ndani hakuna hata mmoja aliotoka si wawili au mmoja aliotoka miaka 50 aliobaka miaka 15, 16, 18. Lazima tuoneane imani. Mtoto wa mwenzio naye mtoto wako. Tegemeo sio kwa watoto wako, tegemeo kwa watoto wa taifa hili. Hujui nani atakuja kukusaidia, hujui nani atakuja kukustiri. Yule yule tulitegemea atakuwa daktari aje atusaidie sisi na watoto wetu. Kwa hiyo lazima Mheshimiwa Waziri, nakuomba sana ili suala tuliangalieni, wewe mwenyewe uliliona, watoto wanadhalilishwa, wanadhalilika, ingawaje wanaambiwa wamebaka, lakini wengine mimi nasema si kweli kwa maelezo yao. Watoto walikuwa wanasema mpaka wanalia bwana.
Vitendo vya udhalilishaji. Mheshimiwa Naibu Spika, vitendo vya udhalilishaji kila siku vinaongezeka, na hili ni jambo la kulichukia kwa wote, mwenye mtoto, asiye na mtoto, mlezi, mzazi, sote tuchukie vitendo hivi vya udhalilishaji, kwa sababu taifa hili linategemea tupate watu walio bora na walio makini. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, vitendo hivi vya udhalilishaji, kuna kipindi nilizungumza kwenye wizara ya Mheshimiwa Haruna hapa, nilizungumza kwamba sasa vitendo hivi vya udhalilishaji tuangalie mtu aliyodhalilishwa ni nani. Na kwa bahati nzuri wameshakuwa wadau wengi wa kukemea sasa kwamba kuna wengine hawadhalilishwi, wanajidhalilisha wenyewe. Hata Mheshimiwa Bihindi amezungumza hapa kwamba mtu anatoka kwao anavaa suruali, anavaa na baibui ndani, anakwenda anakokwenda. Siku nyingine mtoto anatoka Micheweni, mtoto wa kike ana miaka 16 na nusu au ana miaka 17, anamfuata mtoto wa kiume Makangale, au anamfuata mtoto wa kiume mkoani kule au sehemu nyingine mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa, tuangalie ule udhalilishaji wenyewe ukoje, mtoto aliozalilishwa na umri wake. Pengine hapa sasa ndo ikawa huenda ikawa dawa kwa wale ambao kwamba wamewachukua watoto wadogo, iwe wa kike ama wa kiume, wenye umri huo, hilo ni tatizo liwaweze kukamatwa na kushughulikiwa hao. Lakini mheshimiwa, ambaye kwamba anaweza kwenda kuhudumia jela, iwe ni mtoto wa kike ama ni mtoto yote mwenye umri huo sawa, basi mambo haya yakienda sasa mambo yatapungua. Maana Mheshimiwa Naibu Spika, lakini tukisema kwamba tuchukue upande mmoja kama alivyozungumza Mheshimiwa Sada, hii kazi naona itafika, tutazungumza mambo haya itakuwa hayawezi kuisha leo wala kesho. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie zaidi hapa kwamba swala hili nalo tuliangalie upya. Tuliangalie upya na tuwe makini sana. Tuangalie na wale ambao kwamba, maana sababu serikali ina mkono mrefu Mheshimiwa Naibu Spika, inapoamua jambo lake haiwezi kushindwa. Na Mheshimiwa Hamza alinyanyuka hapa na akatuambia kwamba mambo yanaanza sasa, na ni kweli. Mheshimiwa Hamza namuamini sana kwenye wizara aliyopewa, ofisi ya makamu wa pili wa rais. Sasa kazi itafanyika kweli kweli.
Kwa sababu jeshi la polisi kwa upande wa Zanzibar liko katika mikono yake. Pale ambapo kwamba watakuwa na tatizo, mtu kakamatwa Lindi, amefanya tatizo hapa, amekuwa kukamatwa Lindi, wengine wanashangaa, lakini nina imani Mheshimiwa Hamza kahusika kukamatwaji yule na kuletwa hapa. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu kwamba na sheria sasa ni msumeno, iangalie kwa wote, isiwe kwa mwenye pesa wala isiwe kwa mwenye mkubwa wala isiwe kwa mwenye nafasi yoyote. Ikiwa sheria imekuja, sheria tumetunga sheria, yeyote atakayefanya kosa hili aadhibiwe kwa mujibu wa sheria.
Tena kitu kimoja. Leo katika kipindi cha Mawio asubuhi kuna tukio la udhalilishaji limetokea kwamba kuna kijana amemtorosha mke wa mtu na yule kijana amewekwa ndani kwenye kituo cha Madungu. Mimi nasema Mheshimiwa Naibu Spika, hii si haki, na tukienda hivi tutawamaliza wanaume wote, tutawaweka ndani. Ukiangalia umri wa yule dada si sahihi. Mimi nasema wale wote wamekubaliana ndio likatendeka lile. Kwa hiyo tuliomba jeshi la polisi.
Mheshimiwa, kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba kutoa utaratibu. Suala hili sasa hivi tayari liko katika vyombo vya kisheria na wale wana taratibu zao za kiupelelezi, na sisi tukianza kuwaingilia katika shughuli ile tunaweza tukaja tukaharibu zaidi. Sasa kwa kuwa hili suala kweli limetangazwa kwenye vyombo vya habari, pamoja kwamba halijafika mahakamani, lakini nafikiri tungeliviachia vyombo vikafanya kazi yake. Mheshimiwa, nafikiri sasa hivi umeona tunashirikiana. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais ametupa maagizo. Sasa hivi mtu yoyote anayefanya vitendo vya udhalilishaji basi tunasimamia moja kwa moja. Nafikiri na matunda mmeshaanza kuyaona. Sasa nadhani tuwape nafasi jeshi la polisi wafanye kazi yao. Wakisema wanafanya kinyume cha sheria, sisi tupo, tutashughulikia. Mheshimiwa, naomba aendelee na mchango wake, lakini hili kwa kuwa tayari vyombo, watu wafanye kazi yao. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, kwa ushauri wako, na nadhani Mheshimiwa ataendelea na nyingine. Tunaomba hilo kwa sababu serikali tayari imeshatoa kauli yake ya kulisimamia, basi naomba tuendelee na nyingine.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimekuelewa na Mheshimiwa Waziri nimefahamu. Angesubiri nimalize mchango wangu. Na mimi nafahamu kwamba kesi ikiwepo mahakamani hatuwezi kuizungumzia, lakini ile bado haiko mahakamani, iko kwenye kituo cha polisi na imepelekwa leo. Angesubiri Mheshimiwa Waziri nimalize kuchangia au kuzungumza, ajue nini nimekusudia. Ninachokiomba mimi Mheshimiwa Spika hapa kwenye kesi hii, na yule mwanamke anapaswa naye kuwekwa ndani kwa sababu ni mtu aliyepitia umri uliokuwa kwenye sheria, ndio lile likusudia. Na mwanamke naye anapaswa kuwekwa ndani kwa sababu umri wake uko nyuma.
Mheshimiwa, swala ambalo amelizungumza Mheshimiwa Waziri wa Makamu wa Pili ni kwamba tusije sio kwa Kiswahili niseme tuka influence hilo jambo kiasi ambacho tunapolizungumza hapa nikaanza kufanyiwa yani kutafutiwa njia nyingine ya kuweza kulihukumu hilo. Kwa hiyo hii tunachokizungumza kinaweza kikaathiri kesi nzima. Ndicho ambacho nafikiri Mheshimiwa Waziri wa Makamu wa Pili ndio aliposema kwamba tusilizungumze. Mheshimiwa, najua kuna mambo ambayo unataka kuyazungumza. Hebu lielekeze hilo ambalo unataka kulizungumza kwa yale ambayo sisi wenyewe tumeyaona ambayo yako katika chuo cha mafunzo. Lielekeze huko zaidi kuliko kulielekeza kwa kesi hii moja. Endelea Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naona unanizonga kidogo kwa sababu na mimi najua taratibu na wizara ninaifahamu, nishakaa miaka 5, na ninachotaka kukizungumza Mheshimiwa ni kuliomba jeshi la polisi na mwanamama yule na yeye anastahili, kwa sababu wale kwa mujibu wa sheria yule mwanamke ameshapita miaka 18. Kwa hiyo hastahili mtoto wa kiume peke yake kuwekwa ndani. Hilo ndio nataka kuliomba jeshi la polisi.
Pia lazima ibadilishwe kwa sababu unamkuta mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume anawekwa ndani, wa kike anabakishwa nje, lakini umri wao ukiangalia haupitani sana, umri zinalingana. Na sasa hivi unamkuta mtoto wa kike mambo anayofanya ya kijitu mzima zaidi kuliko hata yule mtu mzima. Mimi kwa kushuhudia kituo cha polisi, mtoto wa kiume kawekwa ndani, Mtoto wa kike alikwenda polisi akasema, nataka mumtoe huyu aliyeko ndani, mnamweka ndani kwa sababu zipi? Mimi sikubakwa, nimekwenda mwenyewe, kwa nini mkamweke ndani? Hayo yapo na tunayaona. Mtoto kagombana na wazazi wake, haiwezekani mtoto wa kiume akiwekwe ndani atolewe, vinginevyo mtachokifanya na kujua mimi, na kesi nyingi tunaziona zinatokezea. Kwa hivyo lazima zinapotokea kesi kama hizi, lazima tuangalie huku, lakini tuangalie na huku, tumwangalie mwanamke, lakini tumwangalie na mwanamume, sio kuwaweka tu wanaume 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 ndani. Unakwenda ndani, kwa kweli watoto wa kiume wadogo sana, watoto wadogo wako ndani, vijana. Jamani, watoto kama wale, vijana wale, muda mrefu wamekaa ndani, hukumu haijatoka, na hata ikitoka hukumu ni muda gani? Kwa kweli tunawapotezea malengo yao waliojipangia. Wengine kweli wanafanya, lakini kuna wengine wanasingiziwa, na wengine wanawake wanakwenda wenyewe kwa makusudi mazima. Haiwezekani mtoto wa kike atoke Bumbwini aje zake Magomeni kwa mguu wake, akifika huku kijamkamata wewe useme kabakwa. Yule hakubakwa, kajipeleka yeye mwenyewe. Kwa hivyo mimi nafikiri hizi sheria sisi ndio tulizozitunga, sisi ndio tulizozipitisha, lazima turudi tukae nazo tuweze kuziangalia. Mheshimiwa Naibu Spika, nikija hapa kwenye suala la kuendeleza mapambano ya dhidi ya vitendo vya ukatili na